Ya, mimi niseme kwanza alhamdulillah kwa kumaliza mchezo salama salmini bila kutoa kuumia. Kitu ambacho kikubwa niweze kusema kimetukosti ni mfumo ambao tumeutumia mwanzo, kujaza walinzi wengi tofauti na kuweka viungo wingi katikati na kuweka watu wengi nafasi ya mbele. Hicho ndio ambacho kimetukosti, tukajikuta tuko nyuma sana. Simba wakaja wakapata goli nyingi mapema, tukashindwa.
Simba imeanza kama imewakamia mpaka forward line inakaba, hicho kilimwathiri pia.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho nimekwambia kimetuathiri, kwa sababu ukipiga pressure alafu sisi wingi wa watu ambao wamekuwepo nyuma tukawa tumeshindwa kutoka. Simba akawa anatuataki kule kule mbele na kutengeza nafasi nyingi zaidi na kuweza kutufunga.
Timu ikiwa inashambuliwa pale kati unakuwa na changamoto gani dimba la kati?
Changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana, kwa sababu watu wanaanzia chini kwao huko wanakotokea katika defense line yao, wanakuja na kubobweni katikati. Wakija chini tayari defense line ipo uchi, wanakuja wanafanya wanachokitaka, tunaruhusu goli nyingi.
Mmepambana sana mpaka hapa, timu za madaraja ya chini mmeziondoa. Unadhani nafasi ya timu za madaraja ya chini zikoje katika Azam Sports Federation, kwani zote zimeondoka, Pamba ndo wamesalia peke yao?
Yeah, mimi nahisi wapambane, mimi nahisi wapambane, anything can happen. Yeah, si yenyewe leo tumepanga kuja kupambana, lakini ndo kama hivyo risk haikuwa kwetu. Simba ameweza kuondoka na ushindi. Mimi naambia vilabu vilobakia vingine vipambane, vipambane, nafasi ipo ya kupambana sana. Kila timu inaweza ikapata ushindi popote.
Tumalize na NBC Premier League, mnakwenda kwa mchezo wenu wa 15 kuucheza dhidi ya kule Mbeya. Maandalizi, unadhani mchezo utakuwa na gani kadi yako ukizingatia na Sokoine ilivyo?
Yeah, mimi naamini Mbeya tunaenda kuchukua pointi. Mimi naamini Mbeya tunaenda kuchukua pointi kwa changamoto ambayo tumeipata mechi ya leo. Tutakaa na benchi la ufundi na mwalimu, tutapanga jinsi gani kwenda kuchukua pointi Mbeya.
Mzee wa Mikito Nunu.